Maarifa yangu yasionekane, bali ukaonekane wewe katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa nidhamu ni nini? Nidhamu ni hali ya kufanya jambo sahihi kwa uaminifu bila kujali unajisikiaje ukiwa unalifanya. Unajisikia vizuri au unajisikia vibaya, lakini nidhamu ni kujiwekea utaratibu au kanuni ya kufanya kitu kilichokuwa sahihi bila kuacha au bila kukoma. Haijalishi hali unayoizunguka inazungumza nini juu ya maisha yako, haijalishi sehemu ulipo inazungumza nini, lakini nidhamu ni kujitengenezea. Sasa tuelewe kwamba nidhamu huwa tunajijengea sisi, sio Mungu anatujengea nidhamu. Tunasafiri pamoja? Kwa hiyo kuna kitu ambacho tunasema maamuzi yako wewe kama mwamini, lazima uwe na nidhamu ya usomaji wa neno.
Amen.
Hasa natumia neno lazima kwa sababu si ombi. Kama umeamua kuwa kwenye ufalme wa Mungu ni lazima kusoma neno. Kwa hiyo lazima kujiwekea nidhamu ya kusoma neno. Na siku moja niliwahi kufanya zoezi la kujaribu kumaliza Biblia na nikagundua kwamba ukijiwekea nidhamu ya kusoma at least sura kuanzia 25 kila siku, kwa siku 40 unamaliza Biblia nzima. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana kabisa kumaliza, lakini mpaka ujiwekee nidhamu. Na ni kwa nini lazima tujiwekee nidhamu? Hakuna mtu ambaye moyo wake hautamani kumjua Mungu zaidi. Kila mtu anatamani moyo wake umjue Mungu sana, lakini mwili hauko tayari kumjua Mungu sana, kwa sababu mwili hauna mpango wa kuokoka. Roho yako ndio imeokoka, mwili hapana. Kwa hiyo kama umeokoka ni wewe peke yako. Ndio maana ni ngumu kukuta Mkristo anafunga, lakini ni rahisi kukuta Mkristo anakula. Kwa nini? Roho inatamani sana. Kuna watu ambao tukiwaambia sasa hivi wana kitu cha kiungu ndani au Mungu anatamani awatumie, yaani wanatamani kumuona Mungu kwa level ya juu sana. Hakuna mtu ambao hapa ndani hataki kusikia Mungu akizungumza na maisha yake. Lakini ili Mungu azungumze na wewe lazima uwe na nidhamu ya usomaji wa neno, kwa sababu Mungu azungumzi kama mimi ninavyozungumza, anazungumza kwa neno. Na kuna vitu ambavyo tutaviangalia kwa kadiri unavyozidi kukaa kwenye neno, ndio kadiri unavyozidi kumuelewa Mungu. Kwa hiyo kama unataka kumuelewa Mungu, njia pekee au njia rahisi ya kumuelewa Mungu au njia ambayo imembeba Mungu ni kukaa kwenye neno lake. Alafu kadiri unavyozidi kusoma neno ndio unagundua mawazo ya Mungu ni yapi kwenye maisha yetu. Sasa inasikitisha kwa Wakristo kwa sasa hivi Biblia wanaikumbuka siku ya Jumapili peke yake. Jumapili ikipita hawana habari na Biblia. Wakija ibadani ndio wanakumbuka Biblia, lakini wanapokuwa nyumbani pamoja na kuwa wana notes hawahangaiki. Sasa hiyo ni hali ya kila mtu ambayo inamkuta, kwa sababu mwili unawaza kitu kingine, nafsi inasubiri ni kitu gani ambacho wewe unakifanya kila siku, alafu inaiambia fahamu zako kwamba tunachotakiwa kukifanya ni hiki. Tunasafiri pamoja. Utaratibu wa kuamka asubuhi unaanza kupiga mswaki ni nini? Ni nidhamu ulijiwekea kwamba nikiamka lazima nifanye hivi. Na ndivyo hivyo hivyo kwa maisha ya Kikristo, lazima ujiwekee nidhamu kwamba mimi lazima nisome at least sura kadhaa ya Biblia. Hata kama unaona huwezi kumaliza Biblia kama mimi ni sawa, lakini unaweza ukajiwekea mpango kwa mwaka, mimi lazima nisome Biblia mara moja na nimalize yote. Hasa kwa kadiri unavyozidi kujiwekea, unaona ndani yako ile capacity inatanuka, maana ushazoea kwamba nisiposoma Biblia kuna kitu nakiona kimemisi. Tunasafiri pamoja eh? Amina. Nimesema nidhamu ni nini? Nidhamu ni hali ya kufanya jambo sahihi kwa uaminifu bila kujali unajisikiaje wakati unalifanya. Unajisikia vizuri au unajisikia vibaya, lakini nidhamu ni kufanya kile kitu bila kuangalia unajisikiaje, na kufuata kanuni sahihi za kuishi bila kujali hisia zako zinasemaje. Kufuata kanuni sahihi za kuishi bila kujali hisia zako zinasemaje.
Na mara nyingi huwa tunapotoka tunatenga muda wa jioni ndio muda wetu wa kusoma neno. Lazima fahamu zako zikuambie sasa hivi umechoka sana, utasoma asubuhi. Na asubuhi kukikucha, sasa hivi una haraka sana, unatakiwa kwenda kazini. Kwa hiyo kama haujajiwekea nidhamu, utasema baadaye nikirudi nitasoma ya leo na ya jana. Kesho itafika tena hivyo hivyo. Mwisho wa saa unajikuta muda umeenda, umeshasahau kile kitu kwa sababu haujajiwekea nidhamu ya usomaji. Sasa kama Mkristo huwa kuna mambo ambayo tunapodumu kwenye neno tunakutana navyo. Na neno la Mungu ni mawazo ya Mungu juu ya kila mwamini, ili kufundisha namna ya kuenda duniani, ya kuenenda duniani na kuishi katika utakatifu uliokusudiwa. Neno la Mungu ni mawazo ya Mungu yanayotupa direction, tunaishije, tunatakiwa kuishije duniani, na inatakiwa tunapoishi kama watu wa Mungu tunatembeaje, ni kitu gani ambacho si dhambi, ni kipi ambacho Mungu anakisema. Na ukijaribu kuangalia vile vingi ambavyo tunaviona kwa Mungu havina upungufu, ni vikamilifu. Ukirudi kwenye neno unagundua hata vile tulivyokuwa tunaviona ni sahihi, kwa Mungu si sahihi. Ndio maana tumekuwa tuna vikundi vya maombi lakini hatuna matokeo ya maombi tunayoyaomba. Sijui kama tunaelewana. Biblia inasema hamjui kuomba jinsi iwapasavyo, lakini ninawapa msaidizi ambao ni Roho Mtakatifu. Lakini cha kushangaza, pamoja na kuwa Roho Mtakatifu yuko, bado hatujajua namna sahihi ya kumuapply Roho Mtakatifu aweze kutuombea. Ni sawa wewe umejiandaa kupika, alafu una kila kitu, umeweka sufuria hapo, kama haujui kupika huwezi kula, lakini kuna kila kitu. Kila Mkristo anapookoka huwa kuna stage tatu ambayo lazima apitie. Stage ya kwanza ni moyo wake unabadilishwa kabisa. Lakini Mungu hasemi nitabadilisha nafsi, nitabadilisha mwili, anabadilisha moyo wa mtu. Ina maana mwili na mawazo yake yanabakia pale pale. Inakuja stage ya pili ambayo ni kazi ya kwako wewe, ni kuanza kuizoesha nafsi yako kwa neno la Mungu, kutafsiri hali unayoiona kwa damu, kwa macho ya damu na nyama, itafsiri katika hali ya rohoni. Sijui kama tunaelewana. Yaani unapookoka roho yako imebadilishwa, lakini nafsi yako inatarajia uwe na nidhamu ya kufanya kitu ili uweze kubadilika. Ni kama mwanafunzi unapompeleka shuleni, kadiri anavyozidi kusoma ndio kadiri anavyozidi kuelewa. Na ndivyo hivyo ilivyo kwa Mungu. Sisi ni wanafunzi, ndio maana Biblia inasema enendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu. Maana yake tunapowahubiria haitoshi tu kusema nimeokoka, ila tuwaambie baada ya kuokoka ni nini tunatakiwa kufanya. Sasa umeokoka leo, Mungu anakaa ndani yako, ni kweli, lakini hujui mawazo ya Mungu. Unasubiri Mungu azungumze na wewe wakati hausomi neno. Na cha kushangaza, kila hali ambayo unaipitia, kila jaribu unalopitia, kuna neno linazungumza juu ya hiyo hali. Na Mungu anachosubiri ni kwamba utakapopata ule ufunuo anaingilia kati, maana umeelewa ni kwa nini ulikuwa hapo. Sijui kama tunaelewana. Kama gari lako lina pancha, alafu unasikia ukiendesha kuna utofauti, ulipogundua kwamba lina pancha, immediately inatakiwa usimame ubadilishe tairi ili uweze kuendelea na safari. Hasa katika maisha yetu tunapogundua kwamba kuna upungufu, inatakiwa turudi kwenye neno, tutafute kwanza chanzo cha tatizo ni nini. Alafu tukishapata chanzo tuweze kuendelea wakati tumebadilisha ile chanzo. Sijui kama tunaelewana. Naomba tusome Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 22 mpaka 24. Wafalme wa Kwanza 12 22 mpaka 24 anasema hivi: Lakini likaja neno la Mungu kwa Shemaya mtu wa Mungu kusema, mwambie Rehoboamu mwana wa Suleiman mfalme wa Yuda na jamaa yote ya Yuda na Benyamini na watu waliosalia, ukisema, Bwana asema hivi, msiende wala msipigane na ndugu zenu wana wa Israeli, rudini kila mtu nyumbani kwake, kwa kuwa jambo hili limetokea kwangu. Basi wakalisikiza neno la Bwana, wakarudi wakaenda zao sawasawa na neno la Bwana. Kitu gani ninachotaka kuona hapa? Hao watu walipokuwa wamejiandaa, walikuwa na utulivu wa kujua Mungu anasema nini kabla hatujafanya kile kitu ambacho tunataka kufanya au tulikipanga kukifanya. Kama unataka kufungua biashara, waga haitangulii maombi ya kukupa umiliki wa ile biashara yako, ila inatangulia kwanza neno la nipandie Hebron. Ukiangalia Musa alipokuwa anagawa miji, alimwambia Caleb kwamba Hebron ni sehemu yako. Lakini Caleb alirudi kwa Yoshua akamwambia nipe mimi Hebron, maana tayari Musa alisema. Sasa ukiangalia Hebron haikuwa mikononi mwa Yoshua, na Hebron ilikuwa na majitu, lakini alichokuwa anatafuta kujua Caleb ni neno ambalo unamwambia sasa nenda Hebron ni sehemu yako, ili aende, si tu kwamba ni eneo lake, ila ana neno nyuma yake linalosema miliki. Shetani anapokuja angalii kiwango cha maombi. Hata ukiomba uombeje, anaangalia lile neno unalielewa. Sasa unaweza ukaelewa Yesu pamoja na kuwa ni mwana wa Mungu alitumia muda wa miaka 3 kufundisha wanafunzi wake wale 12. Lakini kuna wengine ambao aliwaambia enendeni ulimwenguni mote, walikuwa 72. Sasa cha kujiuliza, kwa nini anawaandaa hawa 12 kwanza, alafu wengine wameenda? Na Yuda alikuwepo. Ina maana Yuda alichokuwa anatakiwa kukijua ni ajue neno lake la usaliti kwanza, ili aweze kusimama kwenye nafasi yake. Wale 11 waliobakia inatakiwa kila mtu ajue position yake kwanza kabla hajaenda. Ndio maana Yesu akawaambia, pamoja na kuwa mmenielewa na najua mmejifanya mmeelewa, lakini ikiwaangalia hamjaelewa. Kwa hiyo subirini kwanza Roho Mtakatifu aje. Wakasubiri Roho Mtakatifu aje, na Roho Mtakatifu alipokuja alikuja kwa namna tofauti. Hakuanza kuwajaza wao, alijaza sehemu walipo. Kwa tafsiri yake ni kwamba kwa kadiri unavyojaza neno la Mungu ndani yako, ndio kadiri tunaona matokeo kutokana na lile neno ulilojaza ndani yako. Kama hauna neno la Mungu la kutosha, ina maana hauna nguvu ya kutosha kuendelea. Utaomba, utafunga, lakini hauna neno unalosimama nalo. Na Biblia inasema malaika ni watii, wakitii sauti ya neno, hawatii sauti ya maombi, wanatii sauti ya neno. Sasa kuna watu ambao wanaweza wakaingia kanisani kuomba kwake na amemkuta kanisani anaomba kwa muda mfupi, alafu matokeo yanatokea kwa muda mfupi. Tunabaki kusema Mungu ana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Yule anajua mimi naomba, Mungu ulisema hapa. Kwa hiyo unapokuja mbele za Mungu lazima uwe na kitu ambacho unamwambia Mungu hapa ulisema. Sijui kama tunaelewana. Sasa kama hauna neno huwezi kujua Mungu alikuahidi nini. Utabaki kusema Mungu wa Isaka, Ibrahim na Yakobo. Atakwambia niko hapa, nielezee. Unaendelea vitu vingine ambavyo havipo, hawezi kukuelewa. Kuna lugha ya mbinguni ambayo tuna apply kwenye neno la Mungu. Sijui kama tunasafiri pamoja. Kama ilivyo utaratibu, ukiingia bungeni wana lugha zao, ukiingia ikulu wana lugha zao, kila sehemu wana kanuni zao. Ukiwa duniani kuna ufalme wa dunia unaokuongoza. Sasa inatakiwa ujue kanuni za ufalme wa Mungu kuja duniani bila kuharibu utaratibu wa ufalme ulioko duniani. Sasa ili uweze kuapply ufalme wa Mungu uje, lazima kwanza uelewe mwenye ufalme anasema nini kwanza. Ndio ufalme wako. Au ufalme wa Mungu una dominate vipi ili uweze kuapply. Sijui kama tunasafiri pamoja. Siku moja nikiwa chuoni nilimuuliza rafiki yangu, nilimwambia rafiki yangu mmoja kwamba naona kama theology na aina ya vitabu navyovisoma ni vitu viwili tofauti. Theology sielewi tena kwa sababu nasoma vitabu ambavyo vimezidi theology. Rafiki yangu akaniambia, hata unafanyaje? Nikamwambia cha kufanya mimi nataka niache shule maana naona sielewi. Alafu Roho Mtakatifu akanizungumzisha kitu cha ajabu sana, akasema kwa kadiri unavyozidi kunijua Ndio utaelewa ulikuwa haunijui. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kusoma neno la Mungu ndio unaelewa kwamba kumbe nilipokuwa ninaabudu siabudu kama Mungu anavyotaka. Sasa jiulize, Yoshua aliwezawezaje kuabudu kwa kusifu tu akaangusha ukuta wa Yeriko? Alafu wewe unasifu na kuabudu umeshindwa kuangusha matatizo yako. Hata tu ukuta, wewe matatizo yako, shida zako tu zimekushinda. Kwa sababu yeye alikuwa na neno, anajua ninaabuduje, ni kii gani nikiitumia namleta Mungu. Na kwa Mungu ipo kama mfumo, kama ukikutana na wale watu ambao wamesoma zaidi, ukitaka yaani upate attention yake, ukimnyokea indirect kwamba bana ndugu nina shida 1 2 3, hawezi kukuelewa. Cha kufanya ni unatafuta huyo mtu anapenda kufanya kitu gani. Ukishajua kitu anachokifanya, unatafuta mapungufu ya kile kitu anachokifanya, alafu unatafuta solution ya kumsaidia, alafu unapeleka kama proposal, unamwambia bwana, nimeona kwenye sehemu yako unahitaji 1 2 3. Yule mtu anakupa nafasi. Ukija ukileta cha kwako, inakuwa rahisi kusaidika, maana anajua una kitu anachokihitaji. Na kwa Mungu kuko hivyo hivyo. Kama haujaenda kumwambia kwanza utakachokifanya kwenye ufalme wake, usiamini kwamba atakupa wakati haujui njia sahihi ya kutumia. Lazima kwanza uende umwambie Mungu, nataka kufanya biashara, na kuuliza sawa, utafanya biashara alafu mimi napata nini? Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo lazima kwanza uwe na lugha kwamba nakuja mbinguni, Mungu ninahitaji kazi, lakini kwenye kazi yangu mimi utakayenipatia kuna upungufu kanisani, kuna kitu fulani hakipo, kitu fulani hakipo. Mungu anafanya haraka sana kutafutia kazi, maana anajua kwenye ile kazi kuna kitu. Nimekuwa nikifundisha vijana kwa muda mrefu, na maswali ambayo nakutana nao kwa dada zetu wamekuwa wakiuliza, nimechelewa kuolewa, kwa hiyo niombee niolewe. Swali ambalo nilikuwa nawaulizaga, sasa wewe unataka kuolewa, Mungu anasema nini kuhusiana na ndoa? Ndoa ni nini? Nitafutie andiko kwanza linalozungumzia ndoa, ndio uje nikuombee kwanza upate mume. Maana Mungu hana mume kwa wanawake, ana mume kwa mwanamke. Vivyo hivyo Mungu hana wanawake kwa mwanaume, ana mke kwa mwanaume. Sijui kama tunaelewana. Kama haujajitambua, huwa Mungu anasubiri ujitambue kwanza. Haimsumbui Mungu kukaa gerezani. Wewe utakaa gerezani, familia yako ataihudumia, lakini utakapojitambua tu anaachilia. Na utakayemwambia ukitoka usinisahau, anatoka anakusahau mpaka siku utakapotambua nafasi yako. Ndio Mungu anaanza kuleta kitu kwenye maisha yako. Ndio maana Biblia inasema kufanikiwa kwa mpumbavu. Mpumbavu ni mtu ambaye haelewi anachotaka kufanya. Kwa hiyo anachokifanya hakikustahili akifanye. Hasa anasema kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza. Sasa Mungu hataki kitu kitakachokuangamiza, anataka utakapokuja kukipata kile kitu unachokiomba uwe na maarifa sahihi ya kukitumia usikuangamize. Sijui kama tunaelewana. Kuna mtu ambaye anaomba gari, lakini Mungu anajua nikishusha gari tu Jumapili ni service, Jumapili ijayo ni kaush, inayofuata anaenda kuonyesha kwamba na gari. My friend, unaomba wala hata Mungu akusikii kabisa. Utabaki kusema wana wa Israeli walitembea jangwani miaka 40. Wewe sio mwana wa Israeli. Wewe ni Mtanzania, Israeli hata sidhani kama uliwahi kufika. Sasa kuna vitu ambavyo Mungu anataka ajue kwanza, ujue ninapokupa kwenye kwangu mimi napata faida gani. Hivi unajua kwamba system ya benki na system ya Mungu haina tofauti. Ukienda kukopa benki sio tu kukupa pesa, ila wanaangalia kwanza unapata nini kwenye ile pesa unachokupa. Na kwa Mungu ndivyo hivyo hivyo ilivyo. Ninapokupa kitu ninapata nini kwanza. Ndio maana kumtumikia Mungu huwa hatuanzi kutafuta faida, tunaanza kukubaliana na gharama. Kwa kadiri tunavyolipa gharama, ndio Mungu anasema mimi kumbe nikiwekeza kitu kwa huyu mtu kinakuja na faida. Ndio Mungu anaendelea kuongeza maarifa. Kwa mtumishi yoyote, uliwahi kumuona mtumishi ambaye ndio anaanza kukua, anaanza kumtumikia Mungu, hata kama hajui kufundisha vizuri, kwa kadiri anavyoendelea anazidi kubadilika siku kwa siku. Kwa nini? Anakifanya kitu chenye faida kwenye ufalme wa Mungu.
Sasa unajuaje ni kipi chenye faida kama hausomi neno? Ni ngumu kujua. Kwa sababu mawazo ya Mungu, idea ya Mungu ipo kwenye neno la Mungu. Kadiri unavyozidi kusoma neno la Mungu ndipo unapozidi kujua ni nini Mungu anachotaka, ni nini Mungu anasema kwenye neno lake. Sijui kama tunaelewana. Ni lazima kama Mkristo kusoma neno. Sasa hivi tumekuwa tunawahimiza bana umuhimu wa kutoa sadaka ni 1, 2, 3, lakini kiuhalisia ni hamsomi neno. Maana mngekuwa mnasoma, hatuwaambii namna gani mnatakiwa muwahi ibadani, hatuwaambii ibada za katikati zina umuhimu gani, hatuwaambii Jumapili inatakiwa uwahi kanisani kuna namna gani. Kuna mtu mmoja alisema heri siku moja kukaa kwa Mungu. Kwa hiyo ile Jumapili moja unajua kabisa hii ni ya Mungu. Sasa kwa sababu haujui umuhimu wa Jumapili, Jumapili kuna vitu vyako ambavyo umeviweka. Kwa hiyo unaona ibada inachelewa, unataka kuwahi. Alafu ulipokuja unataka kukutana na Mungu. Kama Mungu ana mpango wa kukutana na wewe jioni, wewe umeondoka saa 6. Hakutani na wewe. Na Mungu huwa anaachia nyakati kwenye maisha ya kila mmoja wetu. Na nyakati ambayo Mungu anaiachia kwenye maisha yetu huwa ni nyakati ambayo yanakuja na mabadiliko tofauti na majira tuliyozoea. Mungu akitaka kukuinua kwenye uchumi, unakuja kwanza ugumu ambao hujawahi kukutana nao kwenye ugumu, kwenye uchumi. Kwa nini? Umbali ambao, yaani ukitaka kuinuka kwenda juu, lazima ushuke chini sana. Na ukijizania kwamba mimi kwenye ufalme wa Mungu nina maarifa sana, inatakiwa ujiangalie sana. Anguko la mtu ambaye yuko juu ni kubwa kuliko anguko la mtu aliyeko chini. Kwa hiyo wewe ile siku ambayo umesema nimehamishwa, nimepelekwa kwenye ufalme wa Mungu, kuwa makini sana, maana kule ni juu. Utakapoanguka utaanguka kiasi kwamba hatuwezi tena kukusaidia. Aidha ukianguka umepotea. Ukianguka umepata ulemavu wa kudumu. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo kadiri unapotaka Mungu akuinue kiroho, uwe na uangalifu mkubwa sana kwa kuteleza. Na kadiri unavyozidi kumjua Mungu, ndio unapozidi kutengeneza uadui baina ya shetani na wewe. Kuna Wakristo ambao wanajua shetani yuko, lakini hawajawahi kukutana na vita ya shetani. Ndio maana wana mchezo kwenye maombi. Unakuta mtu anakuambia shetani akija anapiga teke kule. My friend, akitokea, hey, hata hiyo teke sijui kama utaikumbuka. Atakapokuja tu, tena asije yeye, aje tu, yaani ka pepo kamoja tu, anatosha kunyosha. Hata kadiri unavyozidi kujua kwamba mtu aliyejaribu kupigana na Mungu, ambao wewe huwezi kujaribu kupigana naye, alafu yeye amejaribu kupigana na Mungu, ina maana hawezi kupigana na wewe, hauwezi kupigana na yeye kama hauna Mungu wa zaidi yake. Lazima uwe na Mungu zaidi yake. Ukisoma kwenye Ufunuo wa Yohana, Biblia inasema na yule nyoka akageuka akapigana na kizazi cha yule mwanamke. Alichokuwa anakizungumzia, anazungumzia na Wakristo, lakini sio kila Mkristo. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vinatokea kwenye maisha yako ni kwa sababu umekosa maarifa, sio kwa sababu shetani anapigana. Sijui kama tunasafiri pamoja. Sasa shetani anapigana na watu aina gani? Biblia inasema ni wale walio na ushuhuda na kulishika neno la Mungu. Kwa hiyo unaposhika neno la Mungu, shetani anakutaka wewe. Maana najua kadiri unavyozidi kuelewa, kuna wengine watakuja, utawaelewesha, watamuelewa Mungu. Kama haumuelewi Mungu, shetani hana muda wa kupigana na wewe. Hasa anapigana wakati hauna hasara, anapigana na wewe. Huwezi kumbembeleza mtoto aliyelala. Utaendelea na shughuli zako maana sikalala. Ila atakapoamka tu lazima uwe makini naye. Utawaza akiamka anashika nini? Akiamka atafanyaje? Akiamka atalia. Kwa hiyo kama upo kwenye ufalme wa Mungu alafu husomi neno, ibada kwako mahudhurio yake ni ya manake. Kila kitu ambacho Mungu anasema fanyeni, wewe ukifanya. Unakuja unasikia mchungaji wako anahubiri, unatoka unasema nataka nimsikie Mungu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu anazungumza na watumishi wake. Kuna andiko ambalo linasema wala hawakusikiza manabii zangu walipokuwa wakinena. Ina maana kadiri unavyozidi kumsikia mtumishi wa Mungu anazungumza, ndio Mungu anaongea. Na tuepuke, hata kama uko karibu na mtumishi wa Mungu, epuka kumzoea. Kwa sababu atakapokuja na neno lako, wewe utajua anatania. Kwa umesahau.
Na litakapopita mpaka Mungu arudie tena kipindi kingine, ni muda mrefu. Ni muda mrefu sana. Kwa hiyo tuwe makini sana watu wa Mungu. Amen. Sasa naomba niende kwenye somo maana nimetoa introduction na tumeelewana. Kitabu cha Mithali 30 sura ya 5. Mithali 30:5 inasema hivi: kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Kwa hiyo anachosema, wale watu ambao Mungu anakuwa ngao kwao ni wale watu ambao wanajua lile neno lililohakikishwa. Kwa nini? Kuna neno ambalo unajua hili nikisimama nalo mimi ni ngao. Kwa hiyo unasimama na ngao. Sasa shetani anafanya mashambulizi na wewe. Kuna neno lingine ambalo unajua hili nikisimama nalo mimi ni silaha ambayo unamjibu shetani. Lakini kwa neno hili nalomjibu shetani nina mlemaza. Kuna lingine ambalo nikisimama nalo shetani akaribii kabisa. Lakini kuna wakati wake wa kulitumia. Wewe ukamkuta mwanajeshi anafanya vita alafu anatumia silaha zote saa hiyo hiyo. Kuna wakati ambao anajua sasa hii haiwezi kuendana na vita ambayo nilionayo. Kwa hiyo lazima nibadilishe aina ya silaha. Na Mkristo naye tuko vitani wote. Paulo anasema kwamba kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, alafu anaweka jeshi la pepo wabaya. Yaani ni pepo alafu ni wabaya tena. Ona ukikutana nao sijui itakuwaje. Yaani huyo ni pepo alafu ni mbaya. Yaani yeye ana roho mbaya muda wote. Sasa ukikutana na huyo ndugu yangu hana huruma na wewe. Sasa anasema kupigana kwetu sisi, alafu anasema zivaeni silaha. Sasa hizo silaha tunazipata wapi? Kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo unapokuwa vitani lazima ujiandae. Kuna mashambulizi, kadiri unavyozidi kusoma neno la Mungu unaelewa kwamba mashambulizi haya shetani aliyokuja nayo, neno linalotakiwa kusimama nayo au silaha inatakiwa nipigane nayo sio panga, ni silaha fulani. Sasa kama hauna neno la Mungu la kutosha, huwezi kupigana. Atakuja shetani, utainuka. Kama Biblia inasema wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, unapigana vita ya kupapasa papasa kwa sababu hujajiandaa. Kila siku ambayo unaiona Mungu amekupa ya leo ni maandalizi ya jaribu utakalokutana nalo kesho. Kwa hiyo ukiamka tu leo huna jaribu, imefika saa 6 huna jaribu, saa 7 huna jaribu, my friend, usifikiri umeshinda. Umepewa muda wa kujiandaa. Kwa hiyo lazima urudi kwenye neno la Mungu, unamuuliza Mungu nini kinachopata. Kwa hiyo utakapokutana na vita huwa haitokei by surprise, ila wewe kwa sababu hujajiandaa unajua hii vita ilitokea by surprise. Haiko ni ufalme wa Mungu, kila kitu kimeratibiwa. Sasa hujui mawazo ya Mungu, unapambana na kufunga, lakini kiuhalisia kufunga kwako ilihitajika ufunge mwanzo kabla hujakutana na vita. Kwa hiyo unapofunga ni sawa wewe unasafiri, alafu unategemea simu yako ndio muongozo wa sehemu unapokwenda. Alafu asubuhi ukaacha kuweka chaji, saa ndio gari linaanza kuondoka, unakumbuka kwamba simu inatakiwa niweke chaji. Umeshachelewa. Unawajua uendapo utaenda au utafanikiwa, ila kufika utakuwa umefika. Si sehemu sahihi. Sasa kwa Mkristo ambaye anakuwa hana neno la Mungu la kutosha ndani yake, anafananishwa na simu ambayo haina chaji na ndio direction. Au umeweka simu kwenye socket alafu unazima socket. Saa ya kuamka ndio unatakiwa uondoke, unawasha. Umechelewa. Sasa usisubiri shetani ya kuataki kwanza ndio uanze kutafuta msaada kwa Mungu. Tafuta msaada kabla hajaja. Kwa hiyo akija anakutana na shida. Mpaka avunje ukuta wa kwanza, aje wa pili, aje wa tatu, ndio umeshajiandaa na wanne na watano. Mpaka avunje ndio umeshaenda mbali sana. Kwa hiyo kila akijaribu yeye anachoka, sio wewe unachoka. Maana anajaribu amechelewa. Anajaribu amechelewa, lakini umeweka neno la kutosha ndani yako. Neno la Mungu ni ukuta. Tusafiri pamoja. Luka 8:11 mpaka 15. Luka sura 8 10 mstari wa 11 mpaka 15 anasema hivi. Na hao mfano, anasema na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka.
Sasa tunaona shetani anachosema, Yesu anachosema, anasema kwamba kuna Wakristo ambao tunakutana nao kanisani na wanalisikia neno, ila wakitoka tu majaribu yanainuka, wanasahau kile walichojifunza. Shetani anachowinda si roho ya Mkristo, na Yesu hajasema anawinda roho yako, anasema anawinda neno lako. Hata kama utaenda mbinguni utaenda, lakini hautafanikiwa. Kwa hiyo anachokifanya ni kuondoa lile neno. Na tukiendelea, anasema na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo ulipokea lile neno kwa furaha.